Kuwa na nafasi bora kwenye jamii. Na katika taarifa nyingineyo, tuzamie hili ambapo afisi ya Umoja wa Afrika inayoshughulikia rasilimali za wanyama imetoa changamoto kwa nchi wanachama wa AU kuweka kipaumbele katika uhifadhi wa mazingira ya majini huku kukiwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sasa afisi hiyo ya Umoja wa Afrika inatekeleza mradi wa kuhifadhi rasilimali za majini barani Afrika, mradi ambao ni wa miaka 3 na unafadhiliwa na shirika la maendeleo ya kimataifa la Uswidi. Ulianza Oktoba mwaka 2021 na unatarajiwa kukamilika Disemba mwaka huu. Mradi huo unalenga kuimarisha uwezo wa taasisi kwa nchi wanachama.
Biodiversity in the ecosystems of marine and freshwater as well for the continent, so that we ensure that our fisheries and aquaculture having the good system to grow and make more resilience for our fishermen and the livelihoods of the African citizens. So there is many negative impacts coming from mining, coming from oil, coming from transportation, tourism that affecting the fisheries resources in the continent. And for that, we need to have this project to address those issues for the continent.
Na sekta ya madini huko Taita Taveta na humu nchini kwa jumla ime